Kwani mchezaji mzuri anajificha babu? Mimi muumini sana wa wachezaji wazuri. Mimi yani ukishakuwa unaweza mpira, mimi sitaki kupepesa macho kwa sababu naweza mimi nikasema yule hana kitu. Lakini kumbe kiwanjani watu wote wanaona anafanya kitu. Sasa si utakuwa unafiki ambao hauna. Kwa nini sikukubali babu? Wewe ukishakuwa unaweza mpira, mimi yani wewe ukishakuwa huko kwenye ligi kuu boli unaiweza, mimi siwezi kukataa. Yaani mpaka ina maana watu wamekuamini unacheza ligi kuu. Mimi ni nani nikukatae babu?
Lakini ulimtabiria na ikawa.
Huh?
Watu wengi walimkataa, lakini anajiunga na klabu yake ya zamani, lakini baadaye akakopa kuonyesha uwezo wake, still maneno yake yakaonekana kama ni nabii.
Mimi sio nabii babu, ila isipokuwa mimi nishakwambia kitu kizuri hakijifichi. Yaani unaweza tu ukateteleka tu kidogo alafu ukafanyaje? Ukarudi kwenye mstari.
Wewe ulikiona nini kwake?
Mchezaji mzuri kwa sababu alikuja Simba hakutumia muda mrefu kukopi aina ya mpira wetu wa Bongo na akaonyesha kwamba yeye ni nani. Si ndio? Alienda Misri akafanya vizuri, akapata majeraha yakamweka nje muda mrefu, akarudi tena Simba akiwa na majeraha na kila mtu alimuona alivyorudi. Yaani alirudi kama bosi. Si ndio? Hawezi, kila mchezaji wa mpira ana aina ya kilo zake ambazo akifika anakuwa yuko vizuri, yani kuenjoy mpira, yani anatamani kucheza mpira. Yani mimi ukiniuliza sasa hivi, mimi nikiwa na kilo 59 au 60 nafurahia kucheza mpira. Ila nikiwa na kilo kuanzia 64, 65 si enjoy kwa sababu akili itakuwa inataka, mwili hautaki. Kwa hiyo Miquissone kuna muda ulifika akili inataka kuonyesha kwamba yeye ni nani, lakini mwili unamsaliti. Sababu kila alichokuwa anataka kukifanya mwili unamkatalia. Kwa hiyo alichotakiwa kukifanya kwanza ni kupunguza kile ambacho kilichokuwepo ndani ya mwili wake ili aonyeshe ndio ambacho ameenda kukifanya kule. Na mimi ndio kitu ambacho nilichokuwa nakiona, sababu kuna muda nilikuwa nawasiliana naye, alikuwa anafanya mazoezi muda wote, yuko mazoezi yake individual kwa ajili ya kukata kwanza mwili ili arudi kwenye kile, na amerudi kwenye ligi ya kwao. Mechi 4, mchezaji bora wa mechi mara tatu.
Fikiria.
Mara tatu. Sasa haya niambie, huyo mchezaji mbaya?
Unamuona akirejea katika ligi bora kama
Yule mara kwanza nilisema kule anapita na atapita tena, ataenda kule ambapo yeye anahitaji kwenda. Sababu bado ni, kwa sababu kusema kwenye utu uzima bado sio mkubwa, ni mtoto. Majeraha ndio alimfanyia hivyo, lakini na imani atarudi kule ambapo yeye anahitaji kwenda. Mimi wote na enjoy kucheza nao kwa sababu mimi sio aina ya wachezaji ambao eti mpaka nicheze na fulani ndio nitaenjoy. Mimi naamini tu kwamba nikifanya kitu yule atakifanikishia vizuri. Kwa hiyo mimi wote na enjoy kucheza nao. Yaani wote. Kuna wengine na enjoy kucheza nao hata kama wakiwa timu pinzani. Na enjoy kucheza nao kwa sababu kile ambacho nakionaga akiwa nakifanya, nikiwa namtazama kwenye TV, tukiwa tunacheza na namuona anakifanya. Kwa hiyo pia na nafsi yangu inaridhika kwa sababu naona kile ambacho nakikubali kutoka kwake anakifanya tukiwa ndani ya kiwanja, japo timu tofauti.
Na kuna kauli yako moja uliwahi kusema kwamba mwanaume hapangiwi matumizi.
Ndio.
Kwa upande wako
Sio mwanaume, binadamu, hata mwanamke sasa hivi hapangiwi matumizi. Wewe unapangiwa matumizi? Sasa lako wewe ukipata nani anakuambia eti njoo nipe, hamna, unatumia mwenyewe.
Ilikuwaje mpaka ukafikia hatua ya kusema vile? Kuna mtu alikuwa anakupangia?
Kusema vipi? Hao wananiuliza eti hela ulizifanyia nini? Sasa wewe unaniulizaje hela nimezifanyia nini? Kwamba mimi hela zangu nikwambie kama nimeenda nani kuna nini kwa nani kule? Yaani nimepeleka kwa bibi nyumbani Morogoro.
Alikuwa anauliza bana Kichuya hela amepeleka wapi?
Yaani anauliza eti hela zako umefanyia nini kweli? Wewe hela zako unafanyia nini? Haupangiwi, ndio hiyo sasa unafanya kile ambacho wewe una
Na uko proud na hizo pesa ambazo ulizipata na ulifanyia nini?
kile ambacho nilichokifanyia. Yaani mimi nafurahi nilifanyia kwa sababu ndio nafsi yangu ilisema nifanyie hivyo.
Kwani ulifanyia nini Kichuya?
Ndio hiyo sasa imebaki kwangu mimi. Yaani kile ambacho nilichokifanyia kwenye hizo pesa, haijalishi nimepeleka sijui kwa watoto yatima, sijui nimepeleka shamba, nimejengea, nimetumia labda tuseme sasa hivi wana ule mtindo wanasema sijui wapi kitambaa cheupe. Yaani hiyo ni matumizi yangu mimi.
Lakini bila shaka ilikuwa ni jambo jema.
Mimi ndo najua.
Sawa, Kichuya, bila shaka kipindi ambacho ulikuwa unapita pale Yanga ndio kilikuwa kipindi Simba kilikuwa kipindi bora zaidi kwa upande wako.
Naweza kusema hivyo.
Basi sawa, tuanzie hapa. Wiki chache nyuma ilitokea changamoto ya ajali.
Tuambie namna ambavyo situation ile ilikuwa, na wewe ulikuwa ni miongoni mwa watu ambao mlikuwa ndani ya basi.
Kwanza tunamshukuru Mungu. Wale ambao walipata majeraha wamerecover faster wakarudi kwenye uwanja wa mazoezi. Tuna mazoezi, tuna wiki ya pili tumeanza mazoezi kwa sababu tulikuwa tunawasikilizia wenzetu ambao wamepata majeraha, lakini wote tunamshukuru Mungu sasa wamerudi wakiwa salama.
Kichuya huyu wa sasa hivi unamtofautisha vipi na Kichuya wa misimu ya nyuma?
Sioni utofauti, utofauti siuoni kwa sababu ni yule yule tu. Mchezo wa mpira unajua ni mchezo wa wazi, na mchezo wa mpira watu sasa hivi wanacheza kwa mahesabu, hawachezi tu ili mradi wanacheza basi kufurahishana. Kuna muda unakwenda mchezo wa mpira sio utacheza tena kama mtoto, unatakiwa ucheze kiutu uzima kwa ajili ya kuifanya timu ipate kitu. Kwa hiyo nafurahia pia.
Yaani kwamba Kichuya yule wa 2017, 16, 20 ndio huyu wa sasa hivi.
Kule si nilikuwa dogo dogo sana. Unajua ukiwa dogo dogo kuna vitu vingine unavifanya. Ukifikia umri fulani yani vile vinatoka, unatakiwa ufanye vitu vya kiutu uzima.
Kwa sasa hivi Kichuya anafanya vitu
Mimi sasa hivi nacheza tu, nacheza boli sio tena kama mtoto eti cheze wewe bwana wewe vyenga. Huo mpira na ikifika hatua unaona kabisa yani hivyo vitu Ronaldo alikuwa anapiga vyenga mpaka, lakini sasa hivi anawaza pale golini.
goli. Kumbe yale masuala yanakuwa ni kupevuka kwa
Kuna muda unafika, kwani Mo Salah si hivyo hivyo? Messi alikuwa hatari yule, alikuwa anaanza kubeba watu katikati pale mpaka golini. Lakini sasa hivi yani yeye anatulia tu pale, zikija anatoa pasi za goli, anafunga, basi watu wanaenjoy. Bwana Messi leo kafunga mbili, kafunga tatu. Lakini sio kama mwanzo alivyokuwa na ile ile ya kusema, inafika hatua yani vile vitu vinakwenda
unafanya jitihada kiasi gani kuhakikisha kwamba JKT ya msimu huu haishi kama JKT ya msimu uliopita ambayo ilifika mpaka kwenye hatua ile ya playoff kule chini?
hizo jitihada zinafanyika, benchi la ufundi na wachezaji wote kwa pamoja, ndio vitu ambavyo tunavifanya kwenye uwanja wa mazoezi ili kuweza kufanya vizuri, kwanza malengo yetu kufikia kwenye zile nafasi ambazo tumejiwekea pale juu.
Kwa msimu huu ni mechi ipi ambayo umecheza mpaka hivi sasa unasema ile mechi ilikuwa tough, lakini kwa matokeo aina yoyote ile mpaka leo unaikumbuka? Kwa msimu
Kwa msimu huu, mimi msimu huu mechi ambayo ilikuwa tafu, mimi nadhani tulicheza mechi hapa na Coast saa 8. Unajua jua kali eh? Tuliwafunga wakachomoa, tukawa tuna kazi tena kuongeza goli la pili, lakini tulifanikiwa tukaongeza goli la pili. Ile ilikuwa ngumu kwa sababu kwa muda ambao tumecheza saa 8 na jua kali na timu ambayo tulikutana nao tulikutana na watu ambao pia watu wa boli. Kwa hiyo ilikuwa ngumu.
Na kwa namna ambavyo watu wanamfahamu Shiza Ramadhani Kichuya, kuna kitu ambacho pengine watu wa nje hawakijui kuhusiana na Kichuya mwenyewe?
Labda vitu ambavyo kitu ambacho hawakijui, mimi ni mshikaji tu mwana yani. Mimi maisha yangu yani mtu fulani yani ile yani sina yayo makuu yani mimi ukinikuta yani fresh yani. Hicho ndio kitu ambacho hawakijui. Yaani mtu anaweza akasema akijua labda kama vile, lakini mimi niko tu Tabata hapo. Kwa hiyo mimi mtu fulani yani mimi sina hayo maisha kama ambao wao wanahisi bwana akiwa mtu fulani ndio hivyo, na hiyo hayo mambo nakutana nayo sana. Sababu sasa kukutana na watu sehemu ambao wanakaa ndio hivyo yani maisha ndio yako hivyo.
Kwa namna ambavyo sasa hivi upo ndani ya JKT kucheza na legend kama John Raphael Bocco ambaye huko nyuma ameshawahi kukutana, mnakutana tena ndani ya JKT. Hii inakupa inakumotivate kwa namna gani?
Sio peke yangu tu, timu nzima inatufanya tuamini kwamba tuna mtu yani tuna kipa anatuongoza pia. Sababu ukiacha uchezaji pia ni kiongozi ndani ya kiwanja, nje ya kiwanja. Kwa hiyo vitu ambavyo tunavifanya akiona haviendi sawa, yeye anakuwa wa kwanza kuvikemea. Ukiona anafanya kitu kizuri ndani ya uwanja, yeye wa kwanza pia kuvisemea, kwa sababu ukiwa na mtu kama huyo akiwa muda wote yeye anavizungumza vile ambavyo mnavifanya, viwe vibaya viwe vizuri. Kwa hiyo utaona ni jinsi gani mna mtu muhimu sana kwenye timu.
Kabla hivi Kichuya, kabla ya kuingia uwanjani pale, huwa anafanyaga nini pale kwenye ule mstari?
Mimi huwa sinaga kusimama sana kwenye mstari pale. Mimi huwa namalizia huko huko chumbani kumuomba Mungu. Nikifika pale, sisi Waislamu tukianza kitu chochote tunaanza na nini? Tunaanza tu bwana, kabla ya kula lazima uanze na bismillah, kwa hiyo ndo unaanza yani unajikabidhi, unaingia. Ukimaliza unashukuru, alhamdulillah umemaliza.
Miguu ya Shiza Ramadhani Kichuya, kulia kushoto, upi ambao uko strong?
Kulia.
Huu ndo balaa.
Yaani huu kulia, huu unaweza kuwa una kila kitu, lakini huu hauwezi kufanya kitu kama huu hauko. Kwa hiyo huu unaweza kufanya vyote, ila huu ndo ambao unakanyaga chini. Kwa hiyo usipokuwa fiti, huu hauwezi kufanya kitu.
Na huu ndo ulizalisha kona.
Huu, yani huu ili ufanye kitu lazima huu uwe timamu. Kwa hiyo huu ndo unatakiwa uwe fiti zaidi kuliko huu. Huu kazi yake ni kufanya, ila huu unashikilia kitu. Sababu nikifanya hivi mwili mzima umebebwa na mguu huu. Huu unaweza kufanya hivi, lakini huu ndo umebeba kila kitu.
Kichuya ni mtu wa Morogoro, hebu azungumze kwa lugha yao kule Morogoro, aseme kwamba JKT msimu huu haitaki masihara. Kumbe hujui Kichuya.
Mimi Kiruguru kweli kabisa najua kidogo, afu hivyo vingine hiyo unaoizungumzia kwanza utakuwa uelewe. Morogoro kuna Waluguru na hao Wapogoro, sio na kabila gani lingine. Lakini hao ambao wanazungumza hicho Kiruguru kabisa ni wale ambao asilimia kubwa kule milimani.
Kwa hiyo wewe
Mimi kwetu Morogoro, kila kitu Morogoro, lakini pale mjini najivunia kuwa Mluguru kwa sababu babangu mimi Mluguru na mamangu pia.
mjini
Lakini mimi mwenyewe, mimi babangu kweli wanajua hivyo kwa sababu wanatokea hapo hapo Shimoni hapo panaitwa hapo. Yaani ndio sehemu chimbuko, lakini mimi sijui iko Kiruguru. Mimi najua tu kusalimiana na nini, vingine vyote mimi sielewi hata kimoja. Nisiwe mnafiki jamani. Mimi Mluguru na napenda kweli kabila langu, lakini ndio kama kuna mtu anatokea kunifundisha
hujui haja kufundisha.
jamani, nitafurahi sana kwa sababu na wish siku moja na mimi kutana na wenzangu. Unajua kuna makabila mengine wakikutana wanaongea vilugha vya kwao mpaka yani unaona da, mimi mbona kama mkosefu hivi. Lakini ndio hivyo.
Kwa lugha gani sasa ambao unawaomba wakufundishe?
Wale wenyewe kabisa wale.
Kibwana hawezi kufundisha
Kibwana yule bwana mimi jamani, Kibwana haya karibu unifundishe mdogo wangu ili na mimi nijue Kiruguru, maana Kibwana anatoka Kinole kabisa chenyewe, yani akina Sekulu Longa mwanangu, yani hivyo ndio vile.
chenyewe. Nikushukuru sana Ankali.
Asante sana.